Siku moja baada ya serikali kuruhusu shughuli za uvuvi kuendelea katika ziwa Ikimba, halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, lililokuwa limefungwa kwa muda wa miezi 6 kutokana na kuathiriwa na uvuvi usiozingatia sheria, wananchi katika kijiji cha Irambo wamesema watahakikisha wanalinda rasilimali za ziwa hilo ili kujiinua kiuchumi kupitia shughuli za uvuvi na uuzaji wa samaki.
Sasa hapa mimi nashukuru kwa kuwa ziwa limefunguliwa, tukipata hela tunakuja tunanunua samaki ile kubwa ile nzuri kuliko kuchukua vile vifaranga vya samaki vidogo vidogo. Lakini nikipata hela, nisipopata wenzangu wananunua, hamna shida.
Tunaangalia ni nani ameleta samaki ndogo au ni nani anavua samaki kwa kutumia uvuaji haramu. Kwa hiyo kupitia hilo najua kwamba viongozi sisi tumejipanga na wavuaji pia kwako ambao hawataki kutumia nyavu haramu na wao watasemana kule. Kwa hiyo atakayebainika lazima achukuliwe hatua za kisheria.
Tusione makokoro wala tusione mengineyo yoyote yaliyo kinyume na kanuni zetu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Sawa jamani? Hili ni muhimu, kutoa elimu. Lakini hatatoa elimu tu, tutakapokukuta huku umevunja maagano ya elimu tutakukumbusha.
Naelekeza kuwa kila mdau katika mnyororo wa thamani aendelee kulinda ziwa hili na kushirikiana kupiga vita vitendo vya uvuvi haramu, hususani matumizi ya nyavu zote haramu, matumizi ya vyombo vya uvuvi na wavuvi wasiosajiliwa.